Bwana Yesu asifiwe. Shule ya Sabato. Naam, niko mbele yenu kwa ajili ya kuweza kushare nanyi habari njema za kujua jukumu letu katika shule ya Sabato. Na leo tutakuwa tuna mada fupi ambayo inaeleza wajibu wangu na wajibu wako katika shule ya Sabato. Na hii huduma si nyingine au huu wajibu sio mwingine, ni huduma ya wagonjwa hospitalini. Huduma ya wagonjwa hospitalini. Tunafahamu kwamba kweli kuna wagonjwa majumbani na pia wengine wako hospitalini. Na huduma ya wagonjwa hospitalini ni miongoni mwa huduma ambayo ina nguvu sana, hasa kwa wale ambao wamepata changamoto ya kuugua miili yao au kuuguza. Tunajifunza kwamba hawa wagonjwa wanapata furaha na kuweza kujisikia amani kwamba nao pia wanatumaini pale ambapo wanaweza wakajengwa vizuri kiakili, lakini pia wataweza kupatiwa moyo kiroho, lakini pia kiuchumi na kijamii, kwamba ni japo ni mgonjwa lakini bado anaweza kupiga hatua ya kiuchumi. Ni mgonjwa lakini bado hajaweza kupoteza kila kitu kimwili, bado anaweza kuujenga mwili wake, na zaidi sana ni mgonjwa lakini pia anaweza kuimarika hata kiakili na kijamii pia, na kuweza kuitegemeza familia. Hivyo kuwapatia hawa wagonjwa, kuwatembelea na kuwapatia moyo na tumaini katika kila nyanja ya maisha inakuwa ni jambo bora na ni wajibu wetu sisi kama wanafunzi katika shule ya Sabato. Haleluya. Na miongoni mwa wajibu mwingine ambao tunapaswa kuweza kufanya ili kukamilisha kuwapatia tumaini au kuwapatia ya moyo kwamba wanaweza katika hizi nyanja, jambo la kwanza, hawa watu tunapaswa kuweza kuwaombea mbele za Mungu kwamba nao pia wanapaswa kuweza kupatiwa tumaini kwanza kutoka mbinguni. Tunapokuwa tukiwaombea wanakuwa na tumaini na wanapata tumaini kubwa ya katika ulimwengu huu, lakini pia maisha yao ya umilele. Lakini jambo la pili, kujifunza nao neno la Mungu. Tunafahamu kwamba tukiwa katika hali ya ugonjwa kuna wakati ndipo neno la Mungu wakati mwingine linaingia vizuri na tunaweza tukatafakari ya uzoefu zaidi kuwa na Mungu. Kwa hiyo katika hali hiyo tunaweza tukawatia moyo tunapokuwa tukijifunza nao neno la Mungu. Lakini jambo la tatu, tunakuwa tukiwatia moyo pale ambapo tunashiriki nao chakula. Wanasema kwamba Waswahili, mkono mtupu haulambwi. Unaweza ukawaombea, ukawapa tumaini, ukawasomea neno la Mungu, lakini pia wana mahitaji, wana njaa, lakini pia wanahitaji fedha kwa ajili ya kukamilisha matibabu yao. Pale ambapo tutaungana nao kwa ajili ya kuwapatia huduma hizo, basi wanaweza wakajihisi nao ni watu wa thamani na wa maana sana katika ulimwengu. Haleluya. Na nitamalizia kwa fungu fupi ambao yalikuwa ni maneno ya Yesu juu ya kuweza kuwakarimu wagonjwa na thawabu ya sisi kama wanafunzi wa shule ya Sabato ambayo tutaipata. Katika Mathayo 25 aya ya 34 mpaka 36 anasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Mathayo sura ya 25 aya 34 mpaka 36. Bwana aweze kuwabariki. Panga kuwa miongoni mwa wale ambao watapata thawabu hii kutoka kwa Yesu. Haleluya. Amen.